Nampigia simu ananiambia naingia live, amekimbia huko kuenda kufanya uchinga na
Yaani sema napenda hii nyama.
Idiot.
Yes,
My lawyer, you are full of shit today. Hmm? My lawyer, you are full of shit. You are full of shit today, and that's not cool, man. I like men who say things and they do it. If you tell somebody I will buy you a car, you buy a car. If you tell somebody I will help you, you help. If you say somebody I will be there, you be there. Lakini kama una msimamo, una mbele wala nyuma, you let go make jokes za kiuchingo huko na wachoro wenzako. That's very bad. And as a lawyer, that's very shameful of you. Mwoso mtumishi wa Mungu hata kama ni masikini. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. You don't play with people who are working for God. Hmm? Sisi ndio tulisema kwanza, huyo Malisafi ndiye alikuwa kierera akiambia pastor eti you are equipment zako si poa. Hmm? Equipment zako si poa, Wacha tukuchangie.
Poa.
Hmm? Wacha tukuchangie. Sasa tena imefika siku ya kuchanga, she let go aende kwa Wajaluo wenzake wapiga moshene na akina Cindy huko, badala ya kuja hapa achangie pastor mwenye ameambia pastor ameprepare hadi maombi ya kuja kuomba. Hmm? Ndio huyo ameenda sasa kupiga moshene na Wajaluo wenzake na kukunywa panki. Hmm? You are full of shit today, Malisafi. That's very full of shit and we don't like what's happened. What's happened, Malisafi? I thought you were the president of TikTok. You say things and you do the way you do things. Eh? Sasa you are full of shit today. Unatupanga hapo bwana, a whole week tumengojea this day ifike. Then you just disappear. What a shit. Yeah, very disappointed in you. Hmm? Eh? Yaani tumeacha, hata mimi nimeacha kukunywa pombe, wacha sasa nikunywe pombe vizuri. Nimeacha kukunywa pombe so that I can attend the judge today. Eh? Kumbe mtu ni kuongea hapa TikTok. Enda mumuulizie hapa mali yako what's happened. Enda muulizie Malisafi. Hmm? Ulizie Malisafi wako na Cindy hapo, muulizie what's happened.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm selling goods and services.
Najua ni Cohen anaandika hapa chini. Broke confirmed. Broke confirmed. Thank you for the love emojis. Thank you for those who are tapping. Sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa, tuendi mahali. We are here to have a good time tonight. Tulikuwa tunafaa kwenda kuchangia Pastor Dennis, lakini Malisafi amependa moshene, ameenda huko. Hataki kuja kuchangia pastor, so mimi nitapea pastor pesa yangu yenye naweza. Malisafi is full of shit. Malisafi today yeye mumwambie she's full of shit because nimempigia simu ameniambia anaingia live na amekataa kuingia live. So mwambie he is full of shit kwa sababu anadanganya mtumishi wa Mungu nakuja kumsaidia, alafu ndio huyo anako huko kwa Wajaluo anapiga moshene na Cindy. Mkifikishia Malisafi na chua kwa live sasa, mwambie captain amesema you are full of shit. Usiwahi danganya pastor. Pastor is not the mtu wa kudanganya. Niko sure Malisafi ako huko kwa Cindy, kwa sijui what. Mumfikishia pale mwambie is full of shit. Hawezi danganya, hawezi danganya pastor, a whole pastor. Pastor Dennis alikuwa anafaa kuchangiwa leo kwa platform ya nini? Tumepromise watu, tumeambia watu wakuje waombewe. Then nampigia simu ananiambia naingia live, amekimbia huko kuenda kufanya uchinga na Wajaluo.
Yaani sema napenda hii nyama.
Idiot.
Yes,
My lawyer, you are full of shit today. Hmm? My lawyer, you are full of shit. You are full of shit today, and that's not cool, man. I like men who say things and they do it. If you tell somebody I will buy you a car, you buy a car. If you tell somebody I will help you, you help. If you say somebody I will be there, you be there. Lakini kama una msimamo, una mbele wala nyuma, you let go make jokes za kiuchingo huko na wachoro wenzako. That's very bad. And as a lawyer, that's very shameful of you. Mwoso mtumishi wa Mungu hata kama ni masikini. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. You don't play with people who are working for God. Hmm? Sisi ndio tulisema kwanza, huyo Malisafi ndiye alikuwa kierera akiambia pastor eti you are equipment zako si poa.
Equipment zako si poa, Wacha tukuchangie.
Poa.
Wacha tukuchangie. Sasa tena imefika siku ya kuchanga. Shilata go aende kwa Wajaluo wenzako wapiga moshene na kina Cindy huko, badala ya kuja hapa achangie pastor mwenye ameambia pastor ameprepare hadi maombi ya kuja kuomba. Ndio huyo ameenda sasa kupiga moshene na Wajaluo wenzake na kukunywa panki. You are full of shit today, Malisafi. That's very full of shit and we don't like what's happened? What's happened, Malisafi? I thought you were the president of TikTok. You say things and you do the way you do things. Sasa you are full of shit today. Unatupanga hapo bwana, a whole week tumengojea this day ifike. Then you just disappear. What the shit? Yeah, very disappointed in you. Yeah? Yaani tumeacha, hata mimi nimeacha kukunywa pombe, wacha sasa nikunywe pombe vizuri. Nimeacha kukunywa pombe so that I can attend the judge today. Eh? Kumbe mtu ni kuongea hapa TikTok. Enda mumuulizie hapa mali yako what's happened. Enda muulizie Malisafi. Ulizie Malisafi wako na Cindy hapo, muulizie what's happened. Mwambie is full of shit. Mwambie captain amesema is full of shit. You don't play with the man of God. Wasting people's time and energy. Nimempigia peke yake ameniambia vizuri kama mwanaume au on the open life. Kumbe is full of shit. Malisafi, you are full of shit and I have to call you out, and that's not cool. Don't play with man of God. When things that has to do with God, you don't play, man. You have to respect the people. Don't tell people you'll be there if you're not going to be there. Sasa umeona hizo stories zenye mnapiga hapa ni za maana kuliko kusaidia Pastor Dennis, a very humble pastor huku mwenye ameniombea hadi nikaacha kufunga macho. Mimi nitatumia pastor pesa zangu zenye nilikuwa naenda kuchanga leo. I will send that money to pastor, 10,000 from me and my wife, 5,000 from my wife, 5,000 from me. Nitatumia pastor. Na wenye anataka kutuma, I think pastor ako na namba kwa bio, wenye mnajua Pastor Dennis. Sasa mimi haki sikuwa nasikia kufanya mchango leo, mimi nilikuwa nafikiria tunaenda kwa Malisafi, ndiye alikuwa amesema tunachangisha huko. And now I'm let down, but it is what it is. It is what it is. Lakini pastor akipita huko nitaweza mpandisha atusalimie. Sasa tutaona, we will find another way kununulia pastor equipments kwa sababu it is what it is. Ndio kijana wenu huko kwa screen, msee wa tap tap. Tap 1, tap 2. Captain, ongeza glass. Acha nikunywe mimi.
Cook with me on cook.
Punguza mdomo. Wewe, don't ever talk to my wife like that, idiot Wambo. Endo ambia mamaka apunguze mdomo, idiot. Wewe ni nani sasa? Don't ever talk like that. Mbona Gira amekonda? Endo ambia mamaka akonde. Wewe peke yako unakaa ni kama ulipatwa na HIV 1996. Unakaa mifupa na you are talking about somebody mwenye is healthy. Akonda none is none of your business.
I'm eating chicken. I'm cooking.
Sasa uone utakula French.
What?
You don't know me, I'm telling you today for free. Your opinions are not welcomed on my life. You don't have a say in my with anything that my wife has to do or I have to do. Muchieke guys, muchieke hizo opinions zenu na advice. I think you guys need more advice. Msitule guys. Hey.
Mbona nairefusha hivyo?
Ndio ikue juu yako.
Naweka hivi.
Nataka
Si refu.
My wife, my firstborn.
Naweka hivi.
Ikue juu yako.
Na nataka ikae pale wakati watu wanione. Imeniconnect.
Ingekaa hii side.
Nataka hapo. Alafu nakaa hivi.
Hebu set
Frida, you wewe ni takataka ya municipal, I just get you disappeared.
You never see me again in the entire life. Hata ukiongea sijui kwa mkono na hiyo sura yako mbaya.
Wait, acha ikae.
The rest. Kushinda rahisi. Niweka moderator renda, hata nikiweka moderator
Usikuwe refu.
Utaonekana.
Usikuwe refu. Wewe karibu unajua vile utasimama.
Actually, nimekuweka moderator kwa tumesema ni for a very long time. Omoisia ndiko moisia ya Njendi naye no mwezi wa 2000, mwezi wa 1999 nayo ndiko moisia. Egesaga na ekechuri mabia egesaga na ekechuri lisomberi kwanza wewe sitakublock nitakutusi ukisikia lisomberi omorogi oyo gusii nokoiroka churi okorete amagoro okana empate engotu amaino osogete isiko okana nembeche amaino osogete isiko okana embeche nokorika ng'a arito arito onye karusetie ende okorete amaino buna embeche osogete amaino buna embeche okorika amatusi iga abwo okorama moka abande egesaga neke egesone eke.
Miguu ya kutafuta.
Ndokora obomaraya focus omokungu obande omokungu obande inki akoriera ende amagoro okeba na empate engotu nore okorika ng'o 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 ensotie nensetu ere amapera igoro okonya konyochakera okana ensetu ere amapera igoro yarire amapera ribururu eri Richara ritombe riteke kabisa ekebo.
Precious. Kuja kuangalia nyanya.
Garagari omonuka nomene nyuma y'ekenyabori rimangamanga richara. Yeah guys, so mpango wa leo by the way ilikuwa mpango poa sana. We were supposed to go support a man of God, but Malisafi has failed us deeply and on behalf of me and my people who are willing to go and help pastor, we went another day tupange tusaidie pastor because we can do it. We don't need anybody in fact we can do it. Sasa hata nikipandisha Malisafi hapa tutaongea nini? Kwa sababu he was supposed to open muende ni mchoini tupandishe pastor Ben tumchangie. Ameenda kufanya malaya, ameona umalaya ni mzuri kuliko kujenga kanisa, kuliko kusaidia pastor. Ameona umalaya ni kitu ya maana, kukaa hapo na wasanii is better than kukaa na mtu wa Yesu. Ukitoka hivi kumbe ni
Jua nimelelewa ushago, najua kila aina ya watu. Sura zote nazitambua. Sasa najua hii tunasema.
Kwani si anatuma picha kama I imagine hakutuma, lakini mimi I think she'll be okay.
By the way, ulimtoa wapi?
Hapa hapa tu.
Umetuletea TikToker.
Eh, lakini anakuja kesho ana sign na contract alafu asign non disclosure agreement. So whatever he sees in the house yenye anasikia inabaki na yeye mpaka siku yenye ataenda huko kwingine.
By the way, hiyo ni poa. Sasa
Siku hizi unajua, wacha nikwambie, siku hizi kila mtu ako TikTok. Hakuna mtu mwenye unaenda kutoa mwingine sijui mbinguni. Hata mwenye utaleta ataingia tu TikTok. Ni ile tu hata tu mtu mpoa akianza kujiletea shida ni shauri yake. Kwa tu mtu
Sasa guys, be prepared. Kwa nyumba utakuwa unasikia table room tap tap, bedroom tap tap, kitchen tap tap. Itakuwa mbaya lakini anyway.
Mtu wa tap tap mwenye tuko naye kwa hiyo nyumba ni mmoja na anako kwa hii simu sasa anajiangalia. Sisi hatu tap tap, sisi tunaingianga kujipamba. Mtu wa tap tap ni mmoja tu na anajiona, anajichekelea. Huyo ndio mtu wa tap tap mwenye tuko naye kwa nyumba hapa. Sisi wengine tunaingia.
Guys, Recordini hiyo. Hebu save hiyo kwanza before ingine ikuje.
Wewe tu ndio captain wa tap tap hapa.
Save hiyo, save hiyo guys. Usitake kupita, save.
Kumbe unajijua. Eh? Kumbe
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. But huyu MCA ni fan wetu sana. MCA uni DM. Uni DM. Huyu MCA ni fan wetu sana. Anakuanga 24/7.
Ndio captain.
By the way, ameweka DP ya Auka.
Nisaidie.
By the way, hebu nikuulize yangu if you won't mind.
Aha.
Huyu client wako alienda wapi?
Nani, Auka?
Mm.
Ah, niliresign kazi, mimi si lawyer wake anymore.
Haya basi, your former client alienda wapi?
Sijui kama alienda, mengine ametake break. Unajua lazima you have to strategize. So mengi nimeona mazoea yamekuwa mengi. So kwa TikTok sometimes it's not healthy. You need a mental break. And TikTok sometimes inaweza kuchukua mbio mbio, so
Niliona watu wakisema harusi zake zina fail. Sasa maybe ndio ilileta shinda.
So lakini atarudi, I'm very sure atarudi very soon. Na ukitaka pia ku last long kwa hii TikTok, usikae TikTok kila siku, potea kidogo watu wakumiss. Because anything that is available easily every single day.
Na mnajua aje hapo Kenya? Mnajua aje hapo Kenya nyinyi? Kwani ulikuwa flight attendant?
Eh, ni kama wamemuona Kenya mahali.
Huyo Luhya girl alikuwa anataka kazi. Sasa juu kazi umesikia imeenda, umeanza kuongea venye unataka. Sio mimi nilikuwa napeana kazi jameni.
Amekukasirikia.
Eh, amenikasirikia hapa sasa.
Eh, tulimuona Arsenal Queen anasema walimuona Kenya.
Hakuna yenye mlizoom.
Kwa kutumia za ndani.
Waulize kama hakuna yenye walizoom.
Tulimuona. Watoti arudi Kenya bila drama. Alirudi Kenya bila drama. Kwani kuna mwenye anarudingi Kenya na drama? Siku ukitoka kwa ndege, kwani unafanya drama kwa ndege shwari Arsenal? Sina Queen. Si ukirudi Kenya unarudi vile penye ulienda wakati ulienda na ndege.
Nani mnasema ako na nywele supu? Eh, anko na nywele. Asante.
Sina nywele. Unikatie yako niweka hapa imee. Sababu umenisaidia sana, ukinisaidia niweka hapa imee kidogo. Hiyo ukichanua sinaweza fika huko juu.
Yo, Samira ako Kenya. Yo, I didn't know. Nani ako Kenya? Nani ako Kenya? Wewe unaongelea nani, Betty?
Samira anakaa fombi. Fombi ni nini takataka hii Fero?
Huyo anaitisha Captain Morgan. Guys, hebu tutafute pesa, tutakuwa tuna wewe wenye mnataka tuso, mnataka 100, tutakuwa tunawasaidia.
I can't send any money today until Monday. Until Monday ndo naweza tuma doso, siwezi kusaidia. Until Monday.
Tutafute pesa.
Even my wife ako broke sahi, anahitaji pesa, siwezi mtumia until Monday. Yeah, guys.
Hello? Yes. Aya, acha nikam.
Okay, mchukue basi.
Aya, acha baki na hiyo basi nikuje.
Mute, mute ndio ende basi. Mute ndio ende.
Eh, na mute. Hebu endeshe hiyo basi. Nawaletea sura muone.
Yeah, nakuwatch sahii, unajua nakusikiza venye unamsengenya. Our amazing house manager ndiye anafika sahii. Ya mtamuona, tutamficha kama bangi. Tutamficha kama bangi. Hi captain, akinilipia rent. Nimetoka kusema sahii siwezi tuma pesa tena. Ati we Miss Mwangi idiots.
Mwangi, you are an idiot. You are a very big idiot. Akili naye hauna. Ndio maana umepata watoto 10 kwa nyumba. I'm confused. You are confused for what? Why are you confused? What is confusing you? What is confusing you? Shindwe kabisa, shindwe katika jina la Yesu. Hata nimemblock hiyo. Nimemuweka Shakahola, sasa anaongelea Shakahola. Kapteni na kibono nde buya pi. Niambie kiti. Ulinunua kiti, nani alikwambia tuko na kiti? Focus na mambo ya watu. Fikiria sisi ni kama wewe ukinunua sahani kwa nyumba unakuja unatangazia watu TikTok mzima. Umenunua sahani. Kuna mambo wewe. Kuna mambo. Kapteni, mtumie tao. Nimetoka kusema sahi I can't send any money, bado unaniambia nitumie tao. Kapteni na kibono niko poa kapteni, kwani wewe ni Mkisii? Yes, mimi ni Mkisii bana. Naweza kuwa kabila ingine kweli. Nitumie yako ndio nikupate kwa Laiza, I'm from home. Nyacheki. Namba yangu mimi sipeani TikTok. Bibi yangu atanichapa nikipeana namba yangu. Matata ni Mkisii wetu. Tafutie kazi ya ki captain. Si nimekuwa nikitafuta mtu wa nyumba hapo mkuwa mnataka. Sasa nimeomoka, Mungu ameniomosha, niko na mtu sasa. Nimepata mtu sasa. Siambie Gironi mfanyie kazi, ashapata mtu. Pengine akifungua, anafungua salon very soon. Akifungua hiyo salon in the next some month itakuwa imeisha. Then maybe you can come kama unajua kutengeneza makucha, nywele, kama hujui kufanya hivyo but you can manage a business kwa sababu atakuwa na nguvu ya kumanage. Then maybe you can help her with those things. Hii in a month mtaona akiadvertise hizo positions. So kama umebarikiwa hapo kwa hizo sides, yeah, she can definitely see I'm here. She can definitely use some help huko. Na wewe kama umemanage salon before, you have experience ya kumanage salon, get in contact with my wife. Because she will need somebody with experience ya kumanage salon. Tunakaa hapo ukiwa hivyo tunza. Guys, Melody, I know you are trying to say something good, but niliwaambia haki mimi advice yenu mjiekeange, sitakange advice nyinyi. Sipendi advice. Advice yenu mjiekeange tu mimi ni yeah, I have enough advices. Yenye wanani advice. Mimi si niliokoka guys, siku hizi sifungangi macho tena. Niliombewa na Pastor Dennis. Ndio maana nawaambia kama mnataka miujiza ifanyike kwa maisha yenu leo, wewe ni mgonjwa, maisha imekuwa ngumu, upati kazi, eh? Kila kitu, angalia mwenye ananitusi hapa, akili mwenye anakaa huyu takataka. Kama uko na akili ndogo kama huyu Lita, mkuje leo tuombewe na Pastor Dennis saa 3. Saa 3 usiku tuende kwa Malisafi, Pastor Dennis atakuwa huko. Tuombewe. Na pia mlete zile pesa zenye mlikuwa nataka kupea wife, tupe Pastor Dennis aende anunue mic na sound system. Mkuje hapo tusupport mtu wa Mungu. Hizo pesa zenye mlikuwa mnatumia bibi yangu ndiye ahame atoke kwangu aende kukaa kwa PNP. Sasa tutumie Pastor Dennis aende atangaze injili kwa watu wote dunia mzima. Msilete hizo 500 500, 200 200. Msilete huko sasa. Huko ndio zinahitajika sasa. Hizo zitakuwa zinafanya kazi ya Mungu. Tolea Mungu sasa. Mkuje kwa wingi, na kama una kuja tap tap, kama uko na ombi lako, tutawapea 10 minutes ya kutuma maombi, mnaandika huko comment section, alafu Mtumishi wa Mungu ataweka mkono hivi aseme watu wa comment section, kama wametuma comment yoyote hapo, unataka ombi lako, kama wewe ni mgonjwa, kama huna pesa. Imagine ni kuamini, ukiamini maombi itafanya kazi. Niliamini, sasa siku hizi sifungangi macho. Maombi hufanya kazi. Maombi hufanya kazi. Pia wewe ukiamini utaomoka tu. Ukiamini itachipa. You must, you must. Lazima unaanza na kuamini. Ah, amekuwa pastor, mimi si pastor. Pastor Dennis ndiye atakuwa anatuhubiria leo usiku kwa Malisafi kila Saturday at 9 p.m. kwa Malisafi. Every Saturday at 9 p.m. kwa Malisafi. Ndugu yangu ngonye gaki isano chioka. You are back. You are back like you never left. Sisi ndio wale wale.
Hey, hey. Kuja. Kuja.
Nataka wakwe TikToker. Shangae.
Kuja usay to the people. By the way, wamekungoja sana. Simu ikazima wakasema wewe ni mkora, simu network ikaleta shida wakasema captain umeoshwa. Kuja uambie wewe sio mbaya.
Acha ajifiche, acha usimuonyeshe na acha ajifiche hivyo ndio wasimchuange. Unajua hapo anaweza onekana huku TikTok uanze kuambiwa hawa wataanza kusema huyu ni mchawi, huyo tunamjua.
Sasa anyway, karibu. Welcome. Let me welcome a visitor.
Pea mgeni soda.
Sasa nipea mgeni soda. Kunywanga soda gani? Strawberry iko, Fanta iko, Fanta orange, there is a Fanta black currant, kuna maziwa, kuna everything is
Muona hapa mwanze kusema huyu, mwanze kuniweka maneno mbaya kwa akili yangu, mwanze kuniambia huyu ni mbaya, huyu si ni nini, huyu ni nani. Mimi naogopa nyinyi. Watu wa TikTok nawaogopa. Tutamficha kama banki. Hiyo Miss Lydia ndio mnataka muone, ndio mwanze kusema huyu tunamjua.
Venye mko na nia ya kutaka kumuona sana, pia mimi nawashuku. Hamumuoni nyang'au.
Wataharibia mtu hapo, wanaanza kuongea vibaya. Precious, karibu.
Chai ni pesa.
Asante.
Feel at home.
Soda.
Gilo amelala, ataamka inatu. Eti torakora vya captain. Mnataka muone ndio sasa mnaanza kuniweka vitu vibaya kwa mimi nawajua vizuri sana. Let her be. Acha akae maisha yake ni private, ikuwe private. Tuone kichwa basi. Si mnasikia anapumua? Si umesikia amesalimika? So hivyo anapumua, ako sawa. Ni kichwa tu. Kuna mambo but pia ni poa tumuone in case of anything. Huyo niliomba Mungu akaniambia she's a good person. Nothing is going to happen. Tumuone mkono shwari. Mkono. Ako tu sawa.
Yes, karibu. Welcome. Yes.
Umempangia aje? Umempangia aje nini unamaanisha huyu? Samiri, inamisha kichwa tuone.
TikTok bila Samir siwezi nunua bado.
Kichwa yangu ni mbaya, hata nimesitaka bedi ni hata ni brush nywele. Chanya. Mtasahau tu, imagine hamtaimuona huku TikTok. Sasa nimeona TikTok. TikTok iko na mambo mingi.
Malisafi ni gani hapa?
Wewe ndio wanasema wewe ni mali safi wanakutaka.
Siwezi kuwa mali safi kwa watu.
Utaoa wote wanataka uoe.
Hebu jihesabini kama mnafika 2,000 kama itakuwa sawa, lakini kama hamfiki
Nichukue simu ya kazi mbio mbio.
Kazi, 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 kazi na heshima, sawa? Hiyo simu ni ya kazi. Unataka kuona Gilo mpeleke wapi? Wewe una adabu kweli? Tunataka kumuona. Siulize ako wapi? Hmm? Simu. Tuweze kukutrack.
Mbona?
House tour, house tour nawapeleka sahi guys. Kama ni house tour mnataka nawapeleka. Sawa. Jamani. Hii ilionekana wapi? Eh? Wa. We. Fila tu. We shetani. Etu atamaliza we, wewe. Mtangoja sana. Yaani mtangoja. Baba baba. Ana mkono tu. Umeona ghasia wewe. Acha arudi. He is coming back in a few. Wacha hata mimi sasa nipigie bibi. Mafro kasia. Ah, mambo? Sasa uko wapi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.